Lakini tumekosa matokeo. Muda mwingine mchezo wa mpira una matokeo katili. Mistake, penalty, goli. Pressure imekuwa kubwa kwa wachezaji. Ukiangalia tuko tunapoteza mipira sana headquarter ya uwanja. Tuna build up kutoka nyuma vizuri, lakini tukifika headquarter ya uwanja tunapoteza mipira pasipo na sababu. Na ukiangalia hata goli ni mpira ambao umepotea tukiwa tunaenda kuataki, umerudi huku umepigwa penalty, goli. Kwa hiyo nadhani pressure baada ya mechi ya Prison na Coast, matokeo kuonekana Prison kashinda, kwa hiyo wachezaji wakapata pressure kubwa. Kwa yote ndio football iko hivyo, ndio football iko hivyo. Tutatulia, tujipange mechi mbili zilizobaki, then tuangalie mwisho wa msimamo tumekusanya alama ngapi. Mimi nadhani mimi ni mzoefu kwenye football, najua mechi za away zinakuaje. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda wa kuandaa tu mechi ya away inakuaje, lakini yote kwa yote tukijiandaa tutapata matokeo, kwa sababu hata hao wamepata matokeo away. Kwa hiyo hata sisi tukijiandaa vizuri tukachanga karata zetu vizuri tunaweza kupata matokeo, tuna Ruangwa.
Juma Kaseja bado anawaza mechi mbili zilizobaki ashinde zote, lakini sisi tunaona hesabu zinaweza zikaishia leo kabla hizo mechi mbili zilizobaki. Kama Pamba atashinda mbele ya Ken Gold, maana yake Kagera rasmi atakuwa anatelemka daraja. Kiungo mkongwe
Kagera katika hizo mechi mbili na Simba yupo hapa.
anacheza na Namungo away na Simba.
Umeona? Bado hata kama Pamba, mimi na imani Pamba anaweza akabaki. Kwenye ratiba iliyokuwepo, ratiba inakuwa ni ngumu sana kwa Kagera kuliko ratiba ya Pamba. Sio? Sasa Pamba akishamalizana nao wakubwa wako, yuko na hizi timu za mid, kwa sababu anasema na Ken Gold, then after
Ambao ni Ken Gold ndo anahitaji, akishinda yuko salama.
akishinda atakuwa na bado atakwenda kupambana kwenye playoff
Na bado lakini atakuwa anapambana kwenye playoff.
Na kina Fountain Gate pale.
na kina Fountain Gate. Alafu historia unajua inajirudia, eh? If unajua alomshusha daraja Pamba those days, kuna possibility ya matokeo ya Pamba yakaishusha daraja Kagera. Umeelewa? Nasikitika kwa sababu naiona hii ni timu ya taasisi, sio?
Ndio.
Always timu ya taasisi ambayo ina kila kitu. Unajua ukiwa mule ndani kwenye timu ya taasisi, eh? Wachezaji kazi yao inakuwa ni football, sio? Kuna mchezaji anakwenda kazini, kazi yake ni nini? Ni mpira.
Ni mpira.
It's the same same to Mtibwa, ambacho nikiona kwa Mtibwa ndicho namuona kinatokea Kagera.
Uliuliza ratiba ya Pamba, anacheza na Ken Gold, atacheza na JKT Tanzania, atacheza na KMC zote CCM Kirumba.
CCM Kirumba, unaona? Ana game mbili nyumbani.
Anaweza kushinda zote hizo.
Ana game mbili. Sasa
Hiyo mechi ya Ken Gold ndo natoka peke yake.
Ya Ken Gold Mbeya, lakini hizi mbili za mwisho
Second goal ni leo.
Ndio leo.
Nielewa.
leo
Umeona bana? Hizo zingine anacheza na sisi, na hata kama atashinda mechi hiyo, mimi naiangalia Pamba inakwenda kwenye playoffs kwa sababu uangalie au JKT sio timu ya kubeza.
CCM Kirumba.
Sawa?
Lakini turudi pale pale kwa Kagera Sugar kabla hatujaishi sana kwa Pamba kwenye mechi ya leo.
Yeah.
Kauli ya Juma Kaseja ambayo mimi nimeichukua na izingatia hapa, anasema wachezaji wake waliingia na pressure kwa sababu walicheza saa 1 baada ya kuona mechi ya saa 10 tayari Tanzania Prisons kashashinda kawasogelea, wakawa na pressure.
Yeah.
Labda kwenye hizi michezo ya mwisho kwa ratiba ilivyoshonana, kulikuwa kwani na haja ama si dhambi kama bodi wangetazama hizi timu ambazo ziko mkiani zicheze kwa pamoja time moja,
Sasa
wakabadilisha ratiba tu kwa uzalendo?
you can twist, lakini sasa unajaribu kuangalia pia kwenye mazingira ya haki za matangazo ya televisheni. You understand?
Yeah.
Angalia pande zote mbili, kwa sababu mwenye haki ya matangazo pia televisheni anataka kuonesha hizo game zote.
Game zote.
Sasa possible inawezekana mwenye haki kama alivyofanya season iliyopita akafanya mwisho mkaweza kuona mechi zote, lakini hapa katikati mkashindwa kuona mechi zote. So hilo nalo sio shida, lazima mpange utaratibu huu.
Lakini pia yani ufikirie tu kupanga ratiba ya timu kucheza kwenye muda mmoja kwa sababu unahisi mwingine anaweza kuwa na pressure. Yani pressure inaweza kuwa na sababu, yani pressure inaweza kuwa na sababu ya ratiba.
Yeah, hiyo pia nayo haiwezi kuwa reason.
Kwa sababu sometimes wana hiyo ya haki za matangazo ni moja, sio?
Yaani pressure yako wewe.
Lakini pia kuepuka kupanga matokeo hasa inapokuwa labda mmefika kwenye mechi za mwisho. Ndio maana mechi zote huwa zinawekwa muda mmoja. Lakini sasa hivi hapo ukiangalia bado kuna mechi mbili tatu mbele
Mbili mbele.
Ndio.
zimebakia. Huwezi kupanga ratiba kwa sababu unahofia mtu mwingine anaweza kuwa na pressure ya matokeo.
Nipe mfano mwingine, Premier League.
Sawa.
Juzi tumetangaza mechi Tofauti tofauti, sio?
Yeah.
Lakini hazijachezwa muda mmoja, tunabakiza duru kama hivi zinavyobakiza, lakini ambacho kinaniumiza mimi ni hicho tu kwamba timu ya taasisi ambayo ina
Ndio. Hapo kwenye timu ya taasisi nimeona sababu mimi ni mmoja kati ya wapenzi pia wa Kagera Sukari na siko ndani ya taasisi, ni mpenzi.
na upo ndani ya taasisi lakini unajua kwa undani.
Naijua kwa sababu pia nimekaa sana Bukoba na ilikuwa ni moja ya timu yangu ya pale.
Sio ilikuwa ni moja, ni moja kati ya timu zako.
Sasa moja ya sababu ambayo inazungumzwa, ukiangalia naona viongozi wengi washa post kwamba tumeaga tujipange championship mwakani na vitu kama hivyo, kwa sababu wanaona kabisa kwamba Ken Gold hawezi kumzuia Pamba.
Gold.
Kwa mgonjwa haponi.
Yaani ni ngumu, wanaona hivyo wazi.
Achana tu na Ken Gold kumzuia Pamba. Pamba ana mechi tatu.
Umeelewa?
Ana mechi Mbeya, ana mechi mbili nyumbani.
Ambazo anaweza kaokota.
Yaani kwenye hizo mechi tatu maana Pamba akose pointi 3.
Sawa.
Yaani Ken Gold haiwezi kuwa Southampton inaizuia Manchester City.
Sasa hapa hoja ni kwamba kile kilichotokea Mtibwa, wakateremka daraja, wakaenda wakajipanga, wamerejea tena ligi kuu, ndio kile kile kilichowatafuna Kagera. Kutoelewana viongozi, kutozungumza lugha moja, benchi la ufundi tena wakati wa Melis Medo ndo
Yeah.
Kandolo hapo siku moja tuliongea naye hapa akasema yeye ni CEO, yeye ni kit manager.
vurugu.
Yeye ni kit manager, yeye si ni mchwa misuli. Sisi tulizungumza na CEO Kandolo hapa siku moja.
Lakini hivyo vyeo vyote baadaye vilitoka kwake vikaenda kwa Melis Medo.
Yeah,
Vyeo vyote hivyo.
Baadaye vikatoka vikaenda kwa Medo.
Akawa mpaka DCO wa timu Medo.
Medo.
Akawa ni chief accountant wa timu.
Kila kitu. Baadaye viongozi wa kiwandani wakapiga kelele, hatumtaki Medo, vurugu, akapigwa na mashabiki, na Medo akaondolewa. Ndio akaja Juma Kaseja akapambana hapa na yeye jahazi linaenda kumfia.
Sasa hiyo timu kwa nini isishuke?
Kwa nini timu isishuke?
Yaani katika mazingira hayo.
Yes.
Yaani kwa nini timu isishuke?
Wala. Mtibwa umesema ulifanisha na Mtibwa, ilishuka kwenye mazingira haya haya.
Hayo hayo vurugu za viongozi, hawaelewani.
Haya. Haya. Makao makuu wanasema bwana, sisi tunataka tunamleta fulani hapo.
Wana kiwandani wanasema
Kiwandani kule wanasema vitu vingine. Sasa kwa hiyo uongozi ndio maana wakati msimu unaanza tunapeleka structure ya timu.
Ndio.
Tunaichukua structure ya timu bana. Mchwa misuli Wilson Huruma. Kit manager Jonas Maziku. Sijui mbeba wachezaji nani Abdurazak Aza Ambukile.
Mganga wa timu Ambukile.
Unaambiwa hata hiyo Ken Gold pia fitness coach huyo huyo ndo alikuwa kocha wa magolikipa.